Debate yenye tukiongea kati ya Messi na Ronaldo. Mi na feel watu wa Ronaldo they feel like they are emotionally charged kuliko watu wa Messi, kwa sababu watu wa Messi I think sometimes wanasema, "Hey, we appreciate Ronaldo more," but usijesikia mtu pande ya Ronaldo akisema, "We appreciate Messi for the player he is."
Wa GOAT, yani greatest of all time, na hapa ashavikwa bila shaka kilemba cha ufalme Leo Messi kutoka Argentina. Amechezea klabu ya Barcelona kabla ya kuhamia PSG ya Ufaransa, na hadi sasa hakuna kikombe ambacho Messi hajashinda. He has won every title in the world. Mention Copa America, UEFA Champions League, World Cup, mention zote zile, hata kama ni Lurambika pia ameshinda. Kwa hiyo tuseme kwamba ana kila kitu, na kufikia hapo Dan, Messi GOAT debate, Mbappe anakuja pia kwa kasi. Unazungumziaje ushindi wa Messi kunyakua kombe la dunia na hatimaye ule mjadala mrefu wa GOAT umefikia kikomo? Lakini je, huo ubingwa ama title hiyo ya greatest of all time, how long will Messi GOAT status last?
That's a very good question. Na unajua for the longest time tumekuwa watu wanajiuliza who is the best player of all time mwenye ameicheza soka. First of all, we need to understand kwamba hii ni swali ambayo haina jibu, kwa sababu whoever has played football is a special player. But if we base it on achievements, then Messi deserves to be the best in the world mwenye ameicheza mpira. Zamani I think hatukuwa na benefit ya kuona Pele akicheza mpira. Before Pele there was Alfredo Di Stefano. Enzi hizo kina Zico walicheza mpira, but people felt at the time because of the style of play na venye player alikuwa anajiexpress kwa kiwanja na the achievements they got, walikuwa wanasema Pele is the greatest of all time. Hata mkitafuta kwa mitandao kuna watu wana feel like he's the greatest player mwenye amecheza mpira. But sasa Messi, I think sisi tumeanza kumuona Messi akicheza 2005. I think that was the first time nilimuona akicheza all the way up to now. I think for the better part of my life yenye nimekuwa nikiona mpira, I've been lucky enough kuona akijiexpress kwa kiwanja and what his special talent has brought to himself in terms of accolade and the way he has helped his sides pia zikuwe successful. Up to this point ako na ligi 12, Champions League tano, Ballon d'Or saba na zingine Copa Sudamericana ameshinda, na jana was the crowning moment of all, World Cup. I feel now based on what I've seen as a person and the information I've gathered from elsewhere, he deserves to be the GOAT. Na feel it will take a long time. Kama mmeniuliza eti huyu GOAT status yake itadumu muda upi, I feel it will take a long time for someone to eclipse what he has achieved so far. Na jana I think that was a very good platform for Mbappe kujiexpress, kwa sababu not all players can put up the performance aliweka jana on a World Cup finals platform. So mi nilikuwa naona if this guy stays injury free na aende kwa club ambayo iko poa, and I'm really suggesting atoke PSG, he has a real chance of threatening Messi's GOAT status if he can maintain his performances, kwa sababu pia ameanza kushine akiwa mdogo, kwa sababu ukiangalia statistics zao after kucheza 200 games in terms of goals scored, Mbappe ako juu ya Messi. So I feel for Messi, he has all the rights to enjoy what he has achieved so far. He's the GOAT, undisputed, and there's no discrediting Ronaldo chenye ameachieve. He's also a phenomenal athlete kwa sababu in terms of efficiency he's quite up there with Messi. Ni ile tu hajapata opportunity ya kushinda World Cup, and I feel chenye alifanya kule Man U kuelekea World Cup haikumput up in good state kuja kufocus kucheza tournament football. And again, his teammates are not honest with him. They feel the right to defend when he has poor performances. That's not a reflection of good friends. Like if you go to a tournament feeling like complaining comes first ahead of you playing well, you guys are not giving yourself a chance. Ronaldo, kumbuka, for Messi, sorry, yes, amecheza fainali moja 2014, alicheza ile World Cup 2018 akatolewa around, I think ilikuwa quarter finals, but I think Messi has been lucky enough kwamba team imemwelewa hizo challenges alikuwa anapitia. There was a time he was not performing for the team despite kwamba alikuwa anashine Barcelona. Scaloni amekuja, he was lucky enough amepata kocha ambaye ametengeza squad ambayo ilikuwa specifically meant to deliver the World Cup to him, and everyone believed that is the dream they had to achieve. Na he's lucky enough, but for Ronaldo is quite unlucky because Portugal ukiangalia in terms of talent they are way ahead of Argentina. Kama tungeweka wacheze, I think Portugal walikuwa na nafasi nzuri kushinda kuliko Argentina. So for Messi, I think ndio wanasema the stars had aligned, but they aligned themselves for a reason.
Ni timu ambayo I think Messi in terms of being humble and being realistic is way ahead of Ronaldo, because alikuwa na feel, hata nakumbuka there is a time alikuwa anaulizwa, "Can you swap hizi Ballon d'Or umeshinda tano for World Cup?" Akasema, "Without a doubt." So I feel his humbleness pia imechangia na pia watu kumwelewa situation yake. He's quite human. You may have all the talent in this world, but if you are not realistic with the way you live, you may miss sometimes vitu zingine ambazo zingekuja easily on your part. Like Mbappe alishinda World Cup akiwa 18 years. Akona okay, Ronaldo ange feel like now hata mimi naweza taka kuachieve, but the things are, I think maisha yetu we need to understand like maisha yetu kama wewe Sagini, siwezi sitaka kuishi kama wewe, unaona? I'm a different person, unaona? I'm living in my own world and I feel, unaona hii debate yenye tukiongea kati ya Messi na Ronaldo, mi na feel watu wa Ronaldo they feel like they are emotionally charged kuliko watu wa Messi, kwa sababu watu wa Messi I think sometimes wanasema, "Hey, we appreciate Ronaldo more," but usijesikia mtu pande ya Ronaldo akisema, "We appreciate Messi for the player he is." But going back summarily kwa kitu uliniuliza, I think Messi is the GOAT undisputed, ahead of even Pele, ahead of even Maradona, though huko Argentina the debate is different. And it will last for a long time, maybe 50, 60 years, depending on what Mbappe will do with his career. That's a decision for him to do.
Right. Usahau kwamba Messi alishinda man of the match tano na ni historia, manake ndiye mchezaji pekee kuwahi kushinda mataji ya mchezaji bora wa mechi mara mingi zaidi katika makala moja ya kombe la dunia, na pia ndiye mchezaji wa kwanza kabisa Leo Messi kufunga katika kila hatua ya michuano ya kombe la dunia. Zungumzia hatua ya makundi, hatua ya 16 bora, robo fainali na pia nusu fainali, pia kwenye fainali ya kombe la dunia. Anaitwa Leo Andreas Messi. Lakini Mark Dan amezungumzia Kylian Mbappe akisema kwamba maybe Mbappe is the one to come and get off that GOAT status from Messi. Lakini ukiangalia Mbappe, wengi wanasema kwamba Mbappe ni kama Ronaldo, yeye ni mtu wa kasi na kasi huisha siku zote, haitakaa milele. Manake Messi is not a pace person, is not a pace player, is a player who uses akili sana, tikitaka nyingi, chenga chenga nyingi sana na ujanja sungura. Lakini kwa Mbappe yeye ni mtu wa kasi sawa na Ronaldo, na kasi ya Ronaldo iliisha. Kwa nafikiri kwamba how will it take or what is the longevity for Kylian Mbappe in terms of gaining that or claiming that GOAT status?
Okay, first of all, ningetaka niseme, first of all nataka ni agree na Dan nikisema Lionel Messi, without being biased, this is not even me being biased, but Messi is on the basis of accolades, on the basis of natural talent na ile kuzaliwa nayo, si ile yenye you've had to work hard for. I think we can all agree that Messi is the greatest of all time. To answer your question on Mbappe, kitu ambacho nitataka niseme ni Mbappe last week nilisema ukimwangalia ukimtazama akicheza mpira, he's not the most ati venye hucheza si pleasing to the eye, si mtu ambaye kama Messi ukimtazama utakuwa wowed for all the right reasons. Mbappe ni mtu very one dimensional in terms of akichukua ball ata beat his men at pace, unlike Dembele. But kitu ambacho kitafanya Mbappe aende far na ni just on the basis of yesterday's game is mentality yake ni superb. I think respect yangu for Mbappe on the basis of yesterday's game ilikuwa hapa, imeenda hapa saizi because ali step up when his country needed him, and ukiangalia even design ambayo alikuwa na take the three penalties that he took against Martinez, who has a reputation for kuwa goalkeeper ambaye ako na uhuni na yeye huingia into your head, for lack of better words, na anafanyanga ukue upoteze confidence before you shoot that penalty. And you can see how alikuwa unfazed na akafunga penalty zote tatu, and his country needed him wakiwa 2-0 down, and he came back fighting. Na uliona after France lost the final, hata huku unaona akifeel sorry for himself, hakuwa na venye Ronaldo unaonanga akikasirika anaanza kugonga gonga sijui grass, sijui anaanza kulialia. Ulikuwa unaona Mbappe was just annoyed, alikuwa tu amekasirika juu hajashinda, but hukuona akianza kufeel sorry for himself. I think kitu ambacho kitafanya Mbappe akuwe a great player ni his mentality. I think his mentality will take him places. And ukiangalia by contrast Ousmane Dembele on the right hand side jana, ambaye Hakukuwa na mchezo mzuri and didn't hold himself in high esteem. Kitu ambacho nitasema on Dembele is, to sum it all up, you can have all the talent in the world. Manake we can all agree Ousmane Dembele is possibly one of the most gifted players of his generation. But kama hauna mentality ya kuback it up, especially in adverse situations, time ambazo your team is on the back foot and you need someone to take the game by the scruff of the neck, kama hauna hiyo mentality, I am sorry, hautaenda far. Tumeiona na Ravel Morrison, kama we ni fan wa Manchester United.
Yeah.
Tumeiona na maplayer kama Freddy Adu. We've seen it with a lot of players who had all the talent but didn't have the mentality to back it up. So I think Mbappe, kitu ambacho kitafanya akuwe a great player ni hiyo mentality yake, na it's just like Cristiano Ronaldo. What Cristiano Ronaldo lacked in natural talent compared to Messi, he made up for it with mentality and he made up for it with hard work, which is what will make Mbappe aingie kwa hizo conversation. Sio ndo reason tunaekanga Ronaldo in the same conversation as Messi, even though tunajua talent wise Messi is far superior, but you see how Ronaldo worked to get where he is. Hata kama the last couple of months ama years hajakuwa akitu jihold in high esteem juu ya vile ambavyo ana react akienda kuita Piers Morgan, sijui ku shift all the blame away from himself and blaming other people, but it's his mentality that will take him far.
Alright. Kutoka hapo tumezungumzia kwamba kumbuka basi mtazamaji kwamba Mbappe alifunga hat-trick jana na ndiye mchezaji wa pili katika historia ya soka duniani kufunga hat-trick katika fainali ya kombe la dunia, na hii ni baada ya Mwingereza anakwenda kwa jina lipi, jina fulani gumugumu hivi kidogo, anaitwa jina lake by the way, nimesahau, anaitwa Geoff Hurst alifunga hat-trick hiyo katika fainali ya mwaka 1966. Anaitwa Geoff Hurst, Mwingereza, mwaka 1966 ndiye alikuwa wa kwanza kuwahi kufunga hat-trick katika fainali ya kombe la dunia, lakini alifanya hivyo jana Kylian Mbappe kutoka taifa la Ufaransa. Kutoka hapo I think oh, sijauliza Undercover hiyo swali ya Mbappe. Undercover, Dan amesema kwamba Mbappe will come to overtake Messi maybe in 60 years. Not Mbappe. That GOAT status for Messi will be taken away from him in 60 years to come maybe, but Mbappe also can do something to claim that GOAT status. Wewe unasemaje?
First of all, acha nichukue a rather different approach to this. Angalia, Pele hakucheza Europe, Diego Maradona hakushinda Copa America, Johan Cruyff hakushinda World Cup, Ronaldo Nazario de Lima hakushinda Champions League, na Ronaldo hakushinda World Cup. Messi has done all that, ameshinda kila kitu. But then again, utaargue if winning one World Cup trophy considers you the GOAT, then ambao walitizama Pele, sisi hatukuwa na hiyo bahati ya kuwatch Pele, watasema Pele alishinda World Cup three times, you see. So Zinedine Zidane alishinda World Cup twice. No, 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 medanganya. Moja, yeah. Na kuna players wa Brazil walishinda World Cup mara mbili. So in as much as hiyo debate ingekuwa settled na winning the World Cup, I do feel Ronaldo bado ako na say yake in terms of football because wame maintain that level of consistency and high level performance for close to over 15 years or so or thereabout. So wote wawili kivyangu nitawakubali because wameset the standard so high up now, up to this point una feel ndio tupate anyone mwenye atahit hizo levels. Kinyanjui ameiweka vizuri sana, there has to be discipline. Ametaja players kadhaa kwa hiyo list, nitaongeza mtu kama Ricardo Quaresma. I do feel Ricardo Quaresma kivyangu was one of the purely talented players washai exist kwa hii dunia, but what happened to him discipline wise, alikuwa hayuko. Angalia mchezaji kama Adriano akicheza siku zake pale Inter Milan, one of the most explosive center forwards tuliwahi kuwa nao, but alihitiwa na depression, baba yake alimpoteza through some shit Oh, nimetumia hiyo, poleni. Through some stuff ili happen huko Brazil na form yake ikadidimia. If angeendelea na that kind of form ama ange maintain that level of consistency, he would be one of the best center forwards tuliwahi kuwa nao. Angalia Ronaldo de Lima, injury ilimcost. Kivyangu sijaona center forward kama yeye. So the list is long kuendelea, but discipline and consistency is key. Kylian Mbappe, first of all, nimpatie props zake. Angalia alifunga Emi Martinez penalty ngapi? Three penalties. And I tell you, unaona kufunga Emi Martinez three penalties is not an easy task, because unajua kuna kitu kamera haituoneshi. Wakati ile penalty shootout inaendelea, Emi Martinez is a bully. Ikifika ni penalty shootout, anakuja kwa your face, anakuchekelea, anakufanyia vitu mbaya, alafu anachukua bola anatupa huko, so asha kudistract. But Mbappe kept his calm na aliperform when he was needed most. Going forward, Mbappe ashashinda World Cup, Champions League ndio kidogo imemtoka. Dani ameitaja vizuri statistics zake za mabao at that age is better than Ronaldo's and Messi. So kivyangu I do feel Messi hiyo GOAT status ita remain for the longest time now, because Pele alicheza 70s bado anazungumziwa, Maradona alicheza 80s, early 90s bado anazungumziwa. So Messi tutamuongelea for eternity kivyangu, but Mbappe to some degree lazima atakama up na aingie kwa hiyo conversation ya kuwa GOAT.